BMG, pamoja daima.
Masoko haya yatawakutanisha wachimbaji wadogo na wanunuzi, yaani brokers. Mkoa pia umeandaa soko kuu la madini ya dhahabu ambalo litakuwa mjini Geita katika eneo la soko jipya. Katika soko hilo, wadau wote walioko kwenye mnyororo wa bidhaa ya madini ya dhahabu, wakiwemo wanunuzi wakubwa yaani dealers, wauzaji yaani brokers, TRA, Tume ya Madini, mabenki pamoja na mamlaka za serikali za mitaa watakuwepo. Tumeamua kuandaa mfumo huo ili kuondoa urasimu na kurahisisha kufanyika kwa biashara. Ndugu zangu wanahabari, katika soko hilo mkoa umewahakikishia wafanyabiashara wa dhahabu na wananchi kwa ujumla usalama wao na mali zao. Zitakuwepo kamera za kiusalama CCTV na ulinzi wa jeshi letu la polisi. Aidha, mabenki yatakuwepo pia kwa ajili ya kurahisisha miamala ya kifedha kwa wateja. Pamoja na kufanya miamala ya fedha taslimu, itafanyika pia miamala kwa njia ya kielektroniki.
Katika eneo hili tayari tuna vyumba 15 ambavyo vyote vimekwisha kuchukuliwa na dealers na wengine bado wanaendelea kuhitaji. Katika vyumba hivi tunategemea kwamba biashara itafanyika kati ya mnunuzi na muuzaji. Muuzaji ni broker ambaye atakuja kukutana na dealers ambao ni wanunuzi katika eneo la huku juu. Na hawa dealers tumewatengenezea ofisi, wamekuwa na ofisi ambazo wamezirent ambazo zitawapa fursa za kufanya mawasiliano, kufanya biashara pamoja na dealers.
Hakuna broker ambaye atakayeuza dhahabu yake nje ya soko hili. Broker yeyote anatakiwa auze dhahabu kwa dila ambao ni soko kuu hapa. Kwa yeyote atakayepatikana ameuza dhahabu yake nje ya soko, hivyo sheria iliyopangwa akamatwe na kupigiwa thamani ya madini aliyonayo.
Wachimbaji wengi ambao walikuwa hawaonekani sasa wataonekana. Lakini kwa soko hili pia litatuwezesha dhahabu kuingia kwenye soko la ushindani, kwa sababu kama mnavyoona kuna vyumba vingi vya madila, na kwa sababu kuna madila wengi lazima kutakuwa na ushindani, kitu ambacho kama sisi madila itatusaidia kupata mzigo kwa wepesi, lakini pia wachimbaji wadogo wadogo itawasaidia kuuza dhahabu yao kwa bei ambayo itawapa faida. Kwa hiyo naona soko hili itakuwa chachu kubwa sana ya maendeleo ya wachimbaji wadogo wadogo, lakini kwa maendeleo ya Geita.